Shukran sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameongoza zoezi la kuteketezwa kwa zaidi ya bunduki 8,700 na zaidi ya risasi 350,000 katika kituo cha mafunzo ya maafisa wa GSU eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado. Silaha hizo zilipatikana katika operesheni mbalimbali, ziliteketezwa kama ishara ya hatua ya serikali kupambana na silaha haramu nchini. Rais Kenyatta aliapa kupambana na wahalifu wanaoendeleza kero ya wizi wa mifugo na kuwaua watu katika maeneo ya wafugaji. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Usalama Fred Matiang'i aliwapongeza maafisa wa usalama waliofanya operesheni ya kukusanya silaha hizo na kusisitiza kwamba kazi hiyo itaendelea.
The exercise of destruction that we are conducting today is the only and surest way that we can all rest assured that the weapons will never be used again.
We will remain on this assignment with an inflexible and decisive focus until your objectives as our President and Commander-in-Chief are achieved.